Nimeingia Bongo.
Sema kubwa. Vipi
Wapi? Zima.
Unaelekea wapi?
Mimi nimetokea Shinyanga na kwenda Sinza.
Unaelekea Sinza?
Eh, unapajua Sinza?
Okay, sasa Sinza ipi?
Hapo ndo sijui bwana.
Kwa nani pale Sinza pale?
Mimi ndugu yangu yule alikuwa maarufu yule amefariki juzi hapa paka akawa ameweka
Okay, mpaka kwake napafahamu.
Ni Sinza gani ile?
Si Sinza kwa Remi?
Ndio yenyewe.
Ndio yenyewe. Sasa sikiliza mzee wangu.
Hata utanifanyia shilingi ngapi?
Pale tunakufanya shilingi 20,000.
20,000 sina baba.
Sikiliza nikwambie mzee wangu. Mzigo wa kweli ukipungue.
Bana wewe, bana wewe, bana Bana, so uniambia kwenda hapo Sinza ndo mema mekundu ya Msimbazi mawili.
Sikiliza, una shilingi ngapi sasa? Sasa sikiliza nikwambie, mimi basi nigia shilingi 15 basi.
Shilingi 15 sina bana.
Wewe una shilingi ngapi?
Labda nikupe 10.
Ongeza shilingi 5,000 mkubwa wangu.
Basi wewe Wewe vipi bana?
Nakupeleka fasta mkubwa wangu. 5,000 ongeza. Humu ndani saundi nzuri. Fulu kipupo. Ushapanda gari yenye siwe.
Yenye sio yenyewe sijawahi.
Sasa si ndio hivyo, shilingi 15,000 tu unapanda hapa fasta na kupeleka pale. Ni sehemu ndefu lakini mimi nitakupeleka fasta tena salama. Ha?
Kwani hapo Sinza kwa Lemi ni mbali sana eti?
Pana kilomita nyingi, yani kutoka hapa ni mwendo kama nusu saa nzima. Sasa nusu saa nzima ndugu yangu, shilingi 15,000 si kama tunakusaidia tu.
Kwa hiyo sema nusu saa tu ndio 15,000.
Ndio mpige, si mobile car hii.
Okay.
Ha? Sio mobile car hii ni taxi bwana.
Okay.
Eh.
Twende nipeleke.
Au sio? Haya haya. Ndio msaidia.
Chobana niache begi basi bana, wewe vipi?
Nakuwekea.
Bana sitafungua mwenyewe.
Haya basi.
Wewe vipi?
Ah, fresh fresh.
Eh?
Ah, ndio kidogo.
Mbona mlibonyeza?
Hapa unabonyeza mlango ufunguke.
Lakini usiniletee ubongo bongo wetu uchukue begi langu.
Hapa hamna.
Wewe nini? Acha begi langu bana wewe mwizi. Mimi nikabidhi begi unaona mimi mjinga mimi wewe. Ile mlango la kubonyeza nishaingia Bongo. Dar es Salaam Bongo. Ndugu yangu bwana, hapa mjini bwana au duniani inabidi kila mtu amshukuru sana Mungu. Mimi nakwambia, mimi nimeona, sina kwambia kwamba kitu nilichoona mimi.
So.
Si katika familia yetu bana, tumeondokewa na mtu mmoja muhimu sana.
Mm.
Alikuwa muhimu sana, tulikuwa tunampenda sana ndugu yetu, ndio alikuwa anatutangaza sisi. Sasa baada tu ya yeye kufa, basi kila kitu kimekwenda vurugu vurugu, watu wanagombania mamali, watoto hawaeleweki, watoto wanalelewa vipi?
Mm. Hayo kila siku yapo mbona.
Sasa mimi
Nikiendesha mimi sipendi ushike hii steering.
sitakushika nawe bana basi.
Ah, tunakwambia hivi unaweza kusababisha ajali tuko barabarani bwana hapa.
Basi usinipo. Mbona watu wa Dar es Salaam mnakuwa taswa?
Sio hivyo bwana. Wewe ulivyoshika hapa ni ustaarabu.
Basi si bahati mbaya bana na magari yenu bana. Mimi mwenyewe ndugu yangu ana magari kibao. Mama huyo. Mama. Kibao. Kandamiza breki basi nani niongee na mama basi.
Hapa kusimamaje hapa sio?
Bana si unaongea na mama bana. Afu hivi mbona unampisha bana?
Sio kwamba mbishi.
Mimi sipendi bana mambo yako.
Poa tupake basi hapa.
Vipi?
Mbona unielewi fresh bwana? Mimi napaki.
Subiri sasa mimi naongea na mama bana. Nimeingia mjini nakwambia. Kuzuri, kuzuri. Akuzuri. Dar es Salaam mama, sio siri kuzuri. Kuna magorofa yamekwenda hivi, subiri bana wewe naongea na mama bana vipi? Wasa ndio kulipa bana. Magorofa naongea na mama bana vipi wewe? Watu wazuri, kila kitu kinaenda vizuri. Mabarabara ya lami. Mama. Baba. Uliponipigia simu nikana nimwambia kwamba huyu nani dereva huyu. Akandamiza breki, mimi naongea na wewe. Nitapitisha salamu. Nitapitisha salamu. Subiri bana, mimi naongea na mama vipi? Wewe mbona unanichanganya bana wewe? Wow. Na tena.
Wewe bro. Na wewe tulia. Wewe una timu unajua muhimu wa timu wewe.
Sasa nini wewe bana? Piga simu bana hiyo.
Nakudu.
Bana. Simu ya mama bana, wana simu ya jamani, bongo vipi?
Ah, rudisha simu bana. Unaenda wapi? Begi langu. Wewe, ah, jamani, ah. Kumbe jamani. Wezi tu. Wezi hata mwizi. Ah, mimi naitwa MADUHU, nimetokea Shinyanga. Nimekuja hapa, kuna matatizo yalikuwa yametokea kwenye familia yetu. Umeona bana? Sasa dereva taxi ambaye nilikuwa nimemchukua mimi ametoroka na begi langu na gari kakimbia nalo. Akati naongea na simu na mama, akaja kijana mmoja analibisibisi hivi, kataka kunichoma la tumbo, akachukua simu na ile simu ina namba ya mama. Umeona? Sasa ndo nilikuwa naelekea Sinza. Sasa kwa sababu alivyoniacha ngajua Sinza ni huku, huku ndo Sinza. Uongo. Na mimi hapa nilipo naelekea wapi? Naelekea Sinza. Unaelewa baba? Mimi msaada wangu, huyo ndugu yangu unamjua alikuwa maarufu.
Nani? Mimi simjui mbona.
Bana, huyu aliyefariki juzi hapa akawa amejaa hapa kwenye uwanja sijui nini, yule ndo ndugu yangu mimi.
Ah.
Huyo ndo alikuwa ndugu yangu mimi. Hey, hey, akitoka yeye ndo mimi.
Ndugu yako.
Akitoka yeye ndo mimi.
Kwa hiyo unataka nikusaidieje sasa?
Unapajua kwake?
Eh, nyumbani kwake hapa.
Unipeleke hapo nyumbani kwake. Unaumia sana roho. Nipeleke ndugu yangu. Eh, nipeleke baba, nipeleke ndugu yangu.
Sasa itabidi uangalie chochote basi.
Eh. Kwani nyinyi watu wa Bongo vipi? Kila kitu hela tu bana.
Kaka, hapa mjini ndio tunavyoishi.
Ah, sasa ndugu yangu mimi nimeibiwa kila kitu, hela nitaitoa wapi ndugu yangu? Mbona nifanyie hivyo bana? Shilingi ngapi kwanza?
Wewe angalia hata 5,000 hapo inatosha.
Ah, ile 5,000 mimi sitoi bana.
Basi kama hutaki mimi naondoka.
Bana nisaidie bana ndugu yangu bana na wewe.
Mimi naweza nikusaidie ndio, lakini mtu anaonekana baili.
Bana nipunguzie kidogo bana.
Wewe kama hutaki sema baba, mimi naondoka zangu.
Bana mimi nitakubali 1500 bana, nisaidie basi ndugu yangu. Usiniache hapa nitazalilika nitakaba mimi.
Poa, panda tena.
Unanipeleka eti?
Eh.
Eh, ndugu yangu wewe. Twende baba. Nikae.
Ah.
Eh, nakaa.
Ai bwana. Hiyo najipa raha mwenyewe kidogo tu basi, mara huyu kaingia, huyu kaingia. Segerea vile unatoka unaingia, unatoka unaingia. Kwanza uje kusiba.
Maana wewe. Ah.
Kitambulisho.
Mungu bana mimi ndio mtu gani? Fungua geti.
Pia wewe siku hizi ile sura yako siifanani vizuri. Wewe ndugu wa marehemu yupi?
Fungua bana geti bana wewe usinichanganye mimi.
Wakabani wewe.
Simu bana.
Ngoja. Wewe.
Sema
Ngoja tukuane. Wewe.
wewe mimi bana. Kwangu hapa, hapo kwa mdogo wangu.
Ndio.
Kwa wangu hapa mimi wewe. Usinichanganye bana, mimi nishaibiwa mimi. Nimeibiwa mimi jamani. Ah, nimeibiwa. Nimeingia Bongo vibaya. Ah.
Wewe. Blaza yake. Blaza yake. Mimi naweza kusaidisha vichaa, unajua? Vichaa hapa. Mbona tabia
Eh,
kero sasa. Cha.
Ja. Sije kwa watoto nuksi hao. Okay. Mwenye nyumba hao. Okay, coming.
Uje na mabegi kwa.
Haya.
Mbona sikia sigara?
Nini?
Mbona sikia harufu ya sigara?
Unasikia harufu ya sigara, wewe ndio mwenye pua peke yako kuliko dada yako eh?
Sema unavuta sigara.
Ika adabu yako. Navuta sigara wapi? Kwenda nenda kuna nenda. Navuta sigara wapi? Mbona urefuki kwa unafiki? Mtu mdogo mnafiki. Oh. Umeniweka hapo unanipa na majukumu mengine. Kwa fuso. Sifuso ipotee. Sikia na koroma kampuni ngozi. Naam.
Ela chakula kiko wapi?
Bwana. Si mnaona vitu viko tayari kwenye meza kama kawaida yao. Chakula kipo kama kawaida kimeshatulia mapema.
Basi kulikuwa tofauti tu.
Eh?
Ngoja tujipakulie.
Ah, Sofia jamani. Sasa nifungue tofauti niwapakulie siku zote kwani nawapakuliaga mimi? Sasa mtapakuaga nini? Eh? Sasa hii masuala mimi kuwapakulia itafikia siku Sofia mnakuja hapa mnatayarisha midomo yako. Kama shoro mimi ndio naamiminieni chakula kabisa mdomoni. Sio hivyo, sio vizuri. Mimi mkubwa wenu sana baba yenu. Eh,
Oh. Mwa nini? Yaani unaanza kula kabla sisi hatujala.
jamani. Haika. Sasa mimi nimeanza kula chakula tangu lini?
Nani kala?
Sofia. Mimi sijakula chakula chenu hata siku moja.
Kumbe nani kala?
Sofia changu nachukuaga kule kitini namaliza kule kule mambo yangu kule kule namaliza. Mimi sijawahi kula tangu lini mimi na chakula chakula.
Nani kala? Chakula hiyo basi.
Chakula hiyo fuso.
Na uhakika?
Kweli.
Amba chakula chenu. Hiyo fuso no uko.
Huyu.
Kweli.
Nani kwambia chakula chetu?
Kina nani bana?
Na wewe nani mpaka ile chakula chetu?
Mi baba yenu ni watoto bana.
Baba yetu nani?
Mi baba yenu mdogo naitwa Maduhu.
Madundo nani?
Madundo nani?
Mtu unashindwa kutaka
Wacha nipa na wewe nani sikiliza bana, msinichanganye mimi bana. Nimetoka Shinyanga, bibi yenu ameniambia mimi kwanza nije niwalee huku bwana. Nimekwambia mimi baba yako mdogo, nyamaza bana, unanichanganya bana wewe vipi? Ah, chakula kidogo. Nimekula chakula kidogo.
chakula kidogo kilikuwa cha kwetu.
Chakula gani kuna kaugali kadogo tu.
Wewe wewe wewe. Ah, sio ng'ombe hao, umesikia? Wanalelewa kama matoi. Hawa ni watoto wadogo.
Nyamaza basi na mimi niongee bana. Ah, nani ule kwanza wewe ni nani kwanza?
Eh? Ah.
Wewe ndo unaharibu watoto. Taarifa zako sinazo.
Nakwambiaje, nisikie. Hawa watoto enzi za babao, tangu enzi za babao wanalelewa kama matoi. Hawaguswi hao. Sasa wewe kama unafanya ng'ombe, Ushazoea kukaa na ng'ombe huko Shinyanga kwenu huko.
Niwaambie kwamba hivi mimi nimekuja, ngoja mimi nimekuja kutoka Shinyanga. Taarifa zenu nyinyi ninazo, wewe Selengo nakujua vizuri. We Sofia nakujua vizuri. Jenifa nakufahamu vizuri sana.
Kwa hiyo
Nasema hivi zile tabia zenu mimi nitawanyosha.
sikia nikwambie, mimi ninavyokuambia mimi mwenzio ni Mmasai. Mimi Mmasai, tena usinipandishe mori wewe. Mimi Mmasai. Usinione kaa getini pale.
Nikupandisha moli wewe, nikupandisha moli. Hivi unanijua vizuri mimi wewe.
Wewe mimi nakaa. Yaani ananuka jasho kweli.
Mimi ndo matuku kwa taifa hili.
Jenifa na Sofia, nimewaita hapa kwa kitu kimoja kuhusu huyu mtu alokuja. Huyu mtu alokuja anaonekana kabisa anataka kuja kuharibu. Sawa? Sisi letu kubwa ni kupanga plan. Nimewaita hapa kwa ajili ya kupanga plan. Sawa? Na plani yetu kubwa sisi ni kuangalia kwamba huyu mtu tunaishi naye vipi. Sisi sasa hivi tujifanye wapole tu, tujifanye kama wajinga fulani, kama mabwegebwege fulani. Kila anachotuambia sisi sawa, akitufanya hivi sisi sawa, lakini kila mtu, kila mmoja, Jenifa, Sofia, kila mmoja, kila mtu awe na plani yake. Ukipata nafasi Sofia ya kutandika, ya kumtesa, tia nyundo. Jenifa, ukipata nafasi tandika mwiko, sawa? Yaani kila mtu amtese kwa design tofauti anavyojua yeye. Sio, mnanisikia eh? Hilo ndo kubwa nililowaitia hapa, kwa sababu huyu mtu ninavyomwangalia amekuja, ukimwangalia mtu wenyewe lina midevu imejaa midevu hilo, sura hilo, minyama imejaa jaa tu minyama, yani sijui limekaa kaa vipi hmm? Kwa sana ukipata nafasi unaitumia hapo hapo Sofia, yaani ukipata nafasi unaitumia hapo hapo. Huyu ni kumtesa mwanzo mwisho, so, mwisho ataondoka yeye mwenyewe. Umeelewana eh? Umenisikia Jenifa na Sofia? Ni langu kubwa ndio hilo. Kwa hiyo hata tunapokaa naye tuwe makini, sawa?
Sawa.
Eh,
Kwa sababu sisi tumechoka, tunataka tukasome.
naenda kusoma eh? Mnaenda kusoma. Haya, kaeni msome kwa bidii wanangu, lakini kubwa ndio hilo. Akiwakorofisha tu, yani nyie faster mje kuniambia. Okay? You know what I'm saying? Okay. Mimi nipo hapo. Au sio? Okay. Kismo mawe. Kisma. Kisma. Okay.
Who are you?
Yuko wapi? Mwite.
Who are you?
Unasemaje?
Wewe ni nani unayetutesa?
Mimi nakutesa nyinyi, nawatesa mimi nyinyi. Mimi nawatesa? Eh? Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kuwalea. Mimi ni baba yenu mdogo jamani.
Wewe unajifaa baba yetu. Tupe hela shule.
Ah. Tena kama baba yenu kwa amewazoesha kuwapa hela ya shule, hapa kwangu hakuna. Nikwambieni sasa. Hakuna hapa hela ya shule. Nakwenda na kazi narudi. Na mnaonekana shule mmeshakula. Hoi hela mimi.
Why?
Iko wapi? Mwite.
Why?
Wewe ndio nini jamani? Ah, Selengo. Selengo. Mtoto anaona nichanganye mimi bana hawa.
Ah, vipi tena? Mbona sura zingine zimekunjamana kunjamana, hazieleweki eleweki vipi?
Selengo, naomba tuelewane kitu kimoja Selengo. Ah, watoto kama baba yao kwamba wazoesha kuwapa hela ya shule. Mimi sina hela na sitoi hata mia.
Why?
Wewe ndio nini jamani, mbona mnanichanganya mimi Selengo?
Sasa we Madu, wewe si baba mlezi wa hawa watoto. Kwa nini usiwape hela ya shule? Kwa nini?
Selengo, naomba tuelewane jamani, Selengo, tuelewane jamani, Selengo, msinichanganye mimi. Eh? Wanapenda na gari shule, wanarudi na gari. Wanaondoka hapa asubuhi wamekunywa chai. Eh? Wakifika shuleni wanakula. Eh? Kwa nini toa hela nyingine ya nini? Jamani Selengo. Mimi nimekuja hapa Selengo sio kwa ajili ya kuja kufuja mali za marehemu jamani, tuelewane kidogo basi. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuwalea hawa, sio kutumia vibaya hela za marehemu. Na mimi nasema hivi, sitoi hata shilingi 100, sitoi. Nimeshakataa sasa, sitoi.
Why?
Selengo, tuheshimiane. Wewe ndio nini? Unamwambia nani wai? Eh? Unamwambia nani wai Selengo? Wai. Wai. Unaniita mimi wai? Unaniita mimi wai? Chinga kitu wewe. Mimi sio wai. Niita wai mimi wewe. Niita wai.
Kweli ngosha. Ngosha, ngosha. Huyu au ngosha. Sofia, why unataka hela ya shule?
Sasa tunaenda trip na tunahitaji hela.
Oh. Why?
Sikasha kwambia tunataka kwenda trip. Sasa waiza nini?
Niko na hatani tunakwenda trip. Oh. Sasa tunaenda nitaangalia, hebu tuende tuangalie kwamba kinachopatikana. Shilingi ngapi?
Watu ya Ulaya nakwambia mazuri. Ulaya bana, Ulaya achana nako bana. Farasi. Farasi. Yo kweli haya, kweli haya. Au ya uongo. Ah, wanakisi sasa mbele za watu bwana, mtaharibu watoto bana nini? Mtaharibu watoto bana. Ah, msikisi hivyo bana. Mnajikisi tu bana. Ah, mnajikisi mbele ya watoto bana. Zungu bana. Zungu mambo yao ya ajabu. Wanavaa nguo fupi. Hivi tena au kuna majini? Nani huyo? Au mama yao na kina Jennifer limeanza kurudi hapa. Yule mama ni chawi lile bana. Kwa ajabu kabisa. Ah, nani huyu jamani? Analetea mashetani. Nini tena jamani? Ah, sipendi bana. Ah, sipendi bana. Yule mama limeanza kurudi jamani. Ah, nani huyo jamani? I say, we nani? Usinichanganye bana wewe. Wewe vipi nani huyo? Unafikiri naogopa majini mimi wewe? Komando, komando njoo, komando njoo. Komando njoo mwenyewe. Jennifer, inuka. Njoo. Na nichanganye mimi bana, mimi sipendi bana. Njoo komando. Ah, wewe. Jennifer, kwa hivi kwa nini mnanichezea mimi bana? Mimi sipendi kucheza na nyinyi bana. Sitaki mimi masuala na nyinyi bana. Mimi baba yenu mtoto jamani.
Hatukutaki na kwenu.
Unasemaje wewe? Niache, niache nakwambia wewe. Niache mimi bwana. Jennifer, mimi sipendi bana. Mimi baba yenu mtoto jamani, nimekuja hapa kuolea. Msinichanganye basi. Sasa.
Wewe nini wewe, mbona unatulia tulia watoto bwana wewe?
Selengo, tuheshimiane Selengo bana. Selengo, mimi na watoto jamani. Mtania mimi sitaki bana.
Sasa ndio hivi kweli unawalilia watoto wani kama unawachulia wewe madu wewe. Wewe kama unawachulia watoto.
Selengo, mimi na watoto jamani mimi. Ah,
Wala unakula makofi na maaskari kila siku. Acha ubwege wewe.
Usinitukane Selengo. Selengo situkana nakwambia. Safi mimi.
Sasa unamwakia hapa nani? Wewe unamwakia nani?
Sitaki mimi Selengo.
Unamwakia hapa nani?
Unaona bana. Sitaki Selengo.
Sasa wapige kama jana kwenye turubai kule nyuma.
Usinichanganye mimi. Vipi?
Jamaa sijui ikoje rafiki yako. Na bado wajui hapa.
Mmetoka shule? Vipi wanangu? Leo nataka niwafundishe manyimbo ya nyumbani Shinyanga, nimekumbuka nyumbani. Huwa tunacheza ngoma za aina gani zina raha. Wakati wa sikukuu ndo unakuta tunacheza hayo. Wanabusia cha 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 cha. Bana, nimefurahi leo wanangu nini? Ehe, za shule.
Sisi hatujasoma.
Hii, kwa nini?
Tumefukuzwa.
Nani kawafukuza shule jamani?
Mwalimu.
Mwalimu anawafukuzaje shule kwani analipa ada?
Barua ya.
Barua tena eti.
Ndio. Subiri kwanza. Kesho unatakiwa uje shule. Lakini uje msafi. Unachukua shati moja la baba.
Shati moja eti.
Moja
Ukirudi tu unalivua.
Sawa, si nitachukua lile moja lile alikuwa anapigia mapicha lile.
Moja.
na swali moja.
Ukirudi
Sawa bana, sawa bana, nitachukua bana wanangu. Sasa usingeisoma Jennifer.
soma mwenyewe.
Ah, sawa bana, nitasoma bana, hapa Kiingereza anisumbuage haya. Serikali imeandika Kiingereza hichi. Hii. Nikiandika Kiingereza nakwambia hivi. Hapo unajua kama hujaelewa kumbe unaambiwa kesho uende na hela. Itakuwa limeandika Kiingereza hiki. Mbona maandishi yenyewe kama yamekaa kushoto? Sasa Kiingereza hivi. Itakuwa ni English hili. Sasa watoto bwana usisoma. Kwani somi mimi kweli? Lengo kweli hata kujua kusoma Kiingereza hivi. Itakuwa Kiingereza hichi. Nitaenda kiubishi. Nitaenda kibishi mimi.
Huyu ndio baba yetu mlezi anayetulea kwa sasa.
Okay, nashukuru kumfahamu.
Nashukuru kufahamu. Mimi naitwa Waziri. Mimi naitwa Maduhu.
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 Okay, nashukuru sana. Basi niacheni niongee na baba.
Haya.
Huwa ni taratibu zetu kuita wazazi kwa ajili ya kuwapa maendeleo ya watoto hapa shuleni. Kwa hiyo nimefurahi umefika ili niweze kukufahamisha maendeleo ya watoto jinsi gani yanavyoendelea hapa shuleni.
Gani bana, mnapiga watoto bana. Mnapiga watoto bana, watoto wasipigwe viboko bana. Nyinyi mnapiga watoto viboko bana. Mimi taarifa ninazo bana, wewe mwalimu vipi bana? Mimi taarifa za watu kupigwa viboko ninazo bana. Nyinyi mnapiga watoto nini bana? Mnawachanganya vichwa bana. Ndio maana kurudi nyumbani kuona mabalaa. Sasa mambo ya kijinga bana. Unaleta kuja kuniambia ujinga mimi wewe. Alafu unaandika barua ya Kiingereza. Unafikiri mimi sijasoma nini wewe?
Wewe nikuulize kitu. Wewe ni crazy.
Nani kaiba humu? Nani kaiba humu? Nani kaiba humu?
Nahisi wewe una matatizo ya akili na wasiwasi na elimu yako.
Nimesoma ndio Shinyanga sasa. Nimesoma Shinyanga sasa. Kakola, nimesoma.
Basi wewe ni bogus. Hapo ofisini kwangu sikukuita kwa ajili ya kuja kufokeana. Nimekuita kwa ajili ya kuelekeza na kukufahamisha maendeleo ya watoto. Naomba nisikilize, sawa? Hapo ofisini kwangu sikukuita kwa ajili ya kuja kupiga kelele. Umeelewa? Na ndio maana hawa watoto maendeleo sasa hivi ya shule yanashuka kwa sababu wewe unachangia.
Unanichanganya mwalimu bana, vipi bwana? Niambie bana.
Naomba utoke nje.
Sitoki mimi.
Naomba utoke ofisini kwangu.
Unajua usinichanganye mimi bana wewe.
Naomba utoke nje. Utoke sasa. Wewe nitapiga hivyo tu.
Watoto watoto wewe jinga ni.
Sasa wengine vipi hao?
Watoto wangu hapa bana. Wasomi. Nipiga na mabegi tena jamani. Mbona kazi mlionituma nimeifanya tu vizuri jamani. Jennifer mwanangu, komando. Nimekwenda bana pale shuleni kwenu bana. Nikafika yule mwalimu wakati naanza kuongea naye akaanza kuniletea mambo mengi ya ajabu. Nikamwambia kwamba akiwachezea nyinyi mtamnyoosha. We watoto wangu nyinyi ninavyowapenda mimi. Ah, hapo wachezee nyinyi.
Siwezi kumuelewa kabisa.
We Madu, kienda kichwa kutupu.
Komanda bwana.
Ndani ya barua wameandika ukawatukana walimu, si ndio? Ndani ya barua wameandika ukaangalia maendeleo yetu. Wewe umeenda kuwatukana walimu, ndio kilichoandikwa mule.
Lakini Jennifer mwanangu, lile barua limeandikwa Kiingereza bwana.
Uliuliza?
Jennifer, si nilikwambia hapa Jennifer. Jennifer bwana.
Shule ushaharibu. Kesho nafikiri tutasoma sisi.
Nimeharibu tena.
Umetengeneza.
Bwana. Sasa yule mwalimu mwenyewe mimi wakati tunaongea naye namwambia bana, sikiliza bana, nikueleweze kuhusu mwanangu. Yeye kila ninachomwambia mimi anapandisha sauti. Namwambia hivi, anapandisha, namwambia bana, shusha sauti, yeye anapandisha tu. Shusha sauti, anapandisha tu. Ndio matokeo yake hayo sasa.
Anapandisha sauti kwa sababu wewe umepandisha, bila wewe yeye singepandisha.
Yeye amepandisha moja kwa moja bana.
Sasa na huo mzigo naomba kauvue.
Zuka gani tena?
Zangu inafuata.
Na sina mengine tena jamani.
Asante.
Mimi sitaki jamani, mimi sio domi bwana bana. Mimi sio domi bana. Mimi sina kufungwa bana mimi hapa. Mimi nakuja kuwalea nyinyi bana. Changanya mimi bana.
Zako usingoje shukrani baba Madu. Madu,
Serengo, Serengo.
naona unaendelea kulea watoto hapa.
Serengo, Serengo. Serengo, naomba tuheshimiane bana. Serengo, mimi sio domi. Serengo, wewe sio ndugu yetu.
Sasa wewe alokuambia wewe baba wa watoto nani? Wewe alokuambia wewe baba wa watoto. Kwanza hata sura muendani.
Serengo, tuheshimiane nakwambia.
Mimi sinakwambia ukweli. Sasa malizia kufua hizo, alafu uende ukapige deki tuone kula ameshaharibu.
Nani kapiga mtoni? Mimi ndo nikasafiri wapi? Sasa wapi mimi Serengo?
Mimi nashukuru kwanza unanisaidia saidia hizo kazi. Wege wewe.
Findo yako.
Panda lako ndio vile.
Jinga wewe. Wewe nikasafisha mavi mimi. Nimetoka Shinyanga kuja kusafisha mavi mimi. Vipi bana hii? Sitangani mimi. Ni wewe kuni. Mapema napenda kusoma mimi. Nimekumbuka. Hivi na maana watoto leo wataenda shule wanazunguka tu. Eh? Nikifanya masiara watoto wataharibika hawa. Na nitakuja kuonekana mimi ndo mjinga, ndio. Mimi ndo nitaonekana mjinga kwa sababu si ndo nimeambiwa niwasimamie bana. Jennifer! Jennifer! Tuna mtoto wawili. Njoni bana. Mimi nishachoka bana matabia yenu bana. Hamjambo.
Jambo.
Lakini mimi naomba naongea na nyinyi jamani. Tuongee mtu, nyinyi ni watoto wangu. Mbona mimi nawapenda jamani? Eh? Mimi nawapenda sana watoto wangu jamani. Sasa kwa nini leo mjaenda shule?
Sababu tunataka kwenda supermarket.
Nini? Supermarket no nini sasa?
Nataka kwenda supermarket kwa sababu kila tukiamka baba yetu alikuwa anatuzoesha kwenda supermarket.
Mjielekeze mimi kwanza supermarket ndo nini?
Kwenda kuangalia vitu.
Kwenda kununua vitu.
Sasa tuna hela sisi kweli kwa kusema tuende supermarket jamani humu ndani. Supermarket mimi nimekuambia kwamba sina hela.
Basi kutembea.
Subiri kwanza bana. Mpaka nifikirie kabisa.
Basi fikiria.
Moja, mbili. Nikikataa hapo nataka moto hapa. Msiniwashie moto bana.
Aya.
Maamuzi waga nakuwa yanatoka vyovyote, msiniwashie moto.
Ah.
Tatu, nimekubali. Lakini nawapa masharti. Nawaambieni swala langu na mimi moja. Tuelewane kabisa. Nikiwapeleka huko supermarket na nyinyi muende shule.
Ndio.
Hapo sasa na mimi nimefurahi kidogo bana. Msome wanangu, ndio elimu itawasaidia baadaye. Mimi nitawapeleka kati ya ndani na mimi nikitoka hapa tunavana ninawapeleka supermarket. Lakini mniahidi kwamba mtasoma.
Ndio.
Mniambia kwamba mtasoma. Hapa nitakubali. Kama mtasoma, mimi nitawapeleka leo kila siku. Lakini mwache kiburi basi na kunitesa bwana. Mchaka li sauti litakauka, nitalitoa wapi?
Yaani mambo kule nyumbani kuchonga
Unaijua?
Naijua sibakulilo.
Sio bakuli hii unaweka juu ya meza unapamba matunda, sio ya kula, ya kupambia ili meza ipendeze.
Ah, na nyumba ya nyumbani. Kiacho jeuri wewe.
Chupa
Nitamnunulia. Ah, sasa bado tunachagua vitu vingine
cha kwamba hata kula kinanywa kitu.
Sasa bana, mbona unahangaika na wewe naye? Hela zenyewe za shida, hela ngumu, wewe unataka tununue tu chochote kama ununue. Sasa tukinunua duka lote hili tutalipeleka wapi?
Najua
Limpira hili. Sila kombe la dunia hili.
We mshamba, acha ushamba.
Mimi sio mshamba wewe, ndio nani mshamba?
Shamba.
Unamwona mimi mshamba, mimi sio mshamba najua.
shamba, kila kitu uambiwe.
Ndio.
Kwani kila kitu mtu anakijua hapa duniani?
Sio kuondoka nao bure.
Unajua.
Hiyo naijua bunduki hiyo. Hiyo bunduki hiyo. Utavunja vitu vya watu.
Tuondokeni basi.
Jamani vipi wewe? Nishangaze jamani huyu mtoto huyu utanitoa roho mimi wewe. Ah, ni mambo gani wana haya? Machupa nakwambia machupa. Machupa nakwambia machupa. Kama Ulaya. Machupa nakwambia machupa. Kama Ulaya.
Uncle.
Tuondoke. Nimechukua biskuti hapa.
Bwana umeteta hapa kufanya nini?
Unasema?
Tumetoka hapa kutembea.
Sina hela hapa.
Wewe umetoka.
Acha kwenda kwenye tepe mimi. Acha kwenda kwenye tepe mimi, hawa watoto wataniua mimi jamani. Amekwenda wapi? Njooni basi nitalipa.
Leo anataka makubwa, kaacha kipato, akimbilia kipigo, yana ndogo. Jamani, hivi vitu hivi vinaweza usiulize hivyo ukaja kuambia 20,000. Sasa 20,000 vitu kama hivi hivi hivi, 20,000 nikiwa nayo mimi Serengo sina nani, hmm? Watoto wangu wanapishana chooni mara tatu tatu, we namsimama ende hivi Ti, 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 ti. Pam, pam, parira, nira. Eh,
Huyu
Sofia.
tumemkomesha Anko MADUHU. Tumekula biskuti.
Eh?
Tumeenda supermarket. Tunaambia tununue biskuti, kakataa. Tununue chocolate, kakataa. Sisi tukachukua biskuti tukafungua tukala.
Sawa sawa.
Ndio.
Unajua nyinyi mna akili za kuzaliwa. Hebu nipe five, nipe five. Hapa mnatoa kitu mnaweka kitu, mnatoa kitu mnaweka kitu. Ananikosha hivi hivi. Sasa msipotumia hela baba yenu aliyoiacha ulisi, anataka nyie biskuti mnunulie na nani?
Sijui.
Anashangaa. Sasa hivyo hivyo pia nipe tena tano nyingine, mwendo ni huu huu, Mkiishiwa mbinu umesikia? Akarudi kwao shida. Sasa mimi bingwa tekniki, bingwa tekniki. Leo tunabadilisha mfumo, sawa wanangu? Twende.
Yangu amekula sana hapa.
Amechelewa tu kuniita mjini.
Wewe Madu. Nakwambia angalia wapi?
Si jamani, si kwa hata kuchukua tu album na yeye mpaka niombe jamani.
Nakwambia angalia. Nilete.
Sijamaliza kuangalia hizi picha jamani. Naomba nimalize kuangalia basi.
La kwako.
Jennifer, acha nimalizie kuangalia basi Jennifer.
Angalia nilikuwa nakutania.
Bwana nitania mimi. Jennifer wewe Jennifer wewe nakupenda bwana. Wewe kweli mwanangu bwana. Lakini mtego wako huyo. Korofi sana. Ah, huyo. Maisha mjini bana, ukiwa unakaa uko na watoto unacheka una enjoy. No. Unakunywa kidogo na juisi.
Wewe acha ubwege bwana. Wewe unamwaga mwaga vipi? Wanalipia.
Sio bana watoto balaa.
Sasa unamwaga mwaga vipi maji hapo wakati maji bafuni hapo kwenye bomba la mvua yanamwagika mpaka yanachuruzika. Unamwaga vipi maji hapo?
Asoma bafuni bana, wamenifanyia mambo ya mabalaa mimi.
Ah, wewe usinikondeshe mimi nakwambia. Huyo kakako mwenyewe alikuwa nikondeshe kama hivi. Acha ujinga.
Ah, watoto wamenifanyia mambo ya ajabu mimi bana.
Mambo gani ya ajabu?
Wamenitegea pilipili mimi.
Acha utoto wewe bado. Acha utoto mimi nakwambia. Wewe kuja kwako usinikondeshe mimi hapa.
Ah, so
Usinikondeshe mimi. Nakwambia wewe. Acha ujinga nenda bwana. Acha utoto. Unaona kwa shoro. Ah, umekuwa shoro. Jinga wewe. Wewe unapiga deki hapa wewe. Hizi sio mchanga. Mungu mtaka ugonjwa wa kimeo. Ana vidonda vya tumbo, mtamtia vidonda vya tumbo.
Amezidi. Mtape penzi.
Eh?
Ah.
Ah. Na mimi mwenyewe nilimuona nilikuta muda nikamkobi hapa akasema huyu na ubwege wake kubugia bugia anakuja kubugia bugia visipobugika. Sasa
kama kawaida.
huyu yuko pombe kesho hadi kinyesi. Sawa.
Eh, na faidi huyu. Mtoto yaani sasa kukaa na wote. Kaa kule yani ukope kabisa. Ukiingia unaingia kabisa huko hata mtu mzima unaingia huko. Ulaya unaweza kaenda nako shortcut Ulaya. Mashine la maji, yaani ukigusa tu hapo kiasi tu kidogo ya baridi. Ukarudi ukapeleka kidogo. Wewe ndugu yangu bwana, lakini alikuwa na akili. Mimi namkubali, alikuwa na akili. Alitupenda sana lakini bana akipenda chake. Basi tu bana, wakati mwingine unaweza ukalia, lakini sisi wanaume inabidi tujikaze kiume. So, nchi ya Ulaya najidai. Na bwana, nachanganya bwana. Ah, wewe nacheza bwana. Yaani bwana sawa. Ah, kama dakika ngapi Selengo bwana? Selengo.
Unasemaje?
Selengo. Selengo bwana, njoo basi bwana ndugu yangu, njoo basi bwana Selengo.
Kila maana.
Selengo bana, njoo bana ndugu yangu. Ah, Selengo. Njoo bana. Selengo wewe ndugu yangu bana.
Nini?
Njoo ndugu yangu bana Selengo, wewe ndugu yangu bana Selengo.
Nini?
Kaje bana wewe nitaishatuka bana.
Ah. Sasa ulikuwa unabinuka binuka nini hapo mpaka ukafyatua hiyo?
Na Selengo mimi nilikuwa nimekuja tu nikaa kama hivi yani. Yaani nimekaa kama hivi. Kasema huku pia ni kwa. Isha bana.
Acha ujinga wewe. Wewe unanitia mimi kuchukua kijiko. Wewe umebinuka miguu yako utuliza pia kunicharani. Sasa ulikuwa unafanya nini?
Sasa Selengo baba, nisaidie bana Selengo. Selengo. Mbona mimi nakukubali Selengo? Ah,
Ni rafiki yangu wewe. Sasa sikia, wewe usifuge mwili tu. Ufuge na akili vile vile.
Selengo bana, usifanye hivyo Selengo, nisaidie ndugu yangu.
Unafuga mwili.
Selengo, usifanye hivyo Selengo.
Hivi vitu sisi wenyewe tumevizoea.
Ah, wewe Selengo bana.
Hmm?
Umenifyatua Selengo na wewe na hilo Selengo. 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 Ali. Selengo. Ah, wacha msela bana.
Hmm?
Hao watoto watatuua Selengo hawa.
Yaani vitu vingine bwana.
Lakini kama Selengo nasikia raha hivi eti.
Ah sana. Mbona utamu ndio vitu vyetu sisi hivi hapa?
Selengo na enjoy wewe.
Ah sana.
Ah, Selengo
Mimi nini nipate akili?
Selengo inabidi kae kidogo. Ah, Selengo huyo. Selengo bana. Nisaidie bana mimi Selengo bana.
Sasa hili umelikoroga utalinywa mwenyewe, sawa?
Selengo lako bana limeharibika bana hili Selengo. Kweli Selengo. Natumia Selengo wakati nakuja hapa. Kutoka Shinyanga mama alinipa hela mimi Selengo.
Mm.
Ah, alinipa hela mama. Sio kwa kidogo na kwa mjeuri na hela.
Na una visenti kidogo.
Ah, nalo Selengo nisaidie bana hapa kidogo. Nani bana?
Sasa nitakusaidia kitu kimoja tu hapa. Baadaye hapa nataka hapa baadaye napata ugoro.
Sawa Selengo.
Eh, akutundika. Yaani hata ugoro nifundike vizuri tu niwe na faba la maana. Nijipigie chafya zangu. Utakuwa umekata spring.
Nakueleza.
Akili sio unafunga mwili tu.
Ah, asante bana. Mimi sikai tena haya. Haya mimi sikai tena haya. Haya yanaweza kukuzalilisha haya. Naweza kusababisha kuondoka haya. Utakuwa nakaa huku tu kwenye kawaida. Mimi nakwambia sasa sikai hapo hapo. Wewe. Selengo eh.
Nini?
Ah, wewe ndugu yangu bwana. Leo umenichemsha kweli leo. Yameandikwa maandishi. Kiligusa tu linafyatuka fyata. Sikai hapo.
Utaondoka, utaondoka nini?
Jennifer. Jennifer. Selengo, Jennifer atakuliwa mimi bana. Ah, Jennifer atakuliwa mimi bana Jennifer. Ah, Jennifer atakuliwa mimi kana shikani kisu mimi Jennifer bana.
Madu, we Madu,
Selengo, naomba uwe unaelewa basi.
nisikize Madu, nakwambia ukweli. Wewe usipende mimi kunipeleka peleka kama unavyofikiria wewe. Umesikia wewe? Usipende kunipeleka peleka kama unavyofikiria wewe. Wewe mimi usingizi wenyewe nalala kwa short time afu unapenda mbona unapenda kunisumbua sumbua wewe?
Lakini Selengo, kwani utakuwa unaamini vitu vingine bana?
Nisikize kwa kama umechoka kukaa mjini hapa, bora urudi kwenu Shinyanga.
Selengo, naomba tuheshimiane bana.
Hata kwa ukweli kama umechoka bora urudi kwenu. Mimi sijakaa hapa kulinda nyumba. Nimewekwa kwa ajili ya kulinda nyumba, sio kwa ajili ya kulinda watu kama nyinyi.
Selengo bana, tuheshimiane bana. Usinisikie nyundo bana mimi. Bana.
Nenda siogopi bwana. Ana nje afu unakuja unaniamsha amsha.
Sasa mgongo mcheni kisu bana wewe Selengo.
Njoo muangalie kama twende kabisa.
Niache bana, niache bana mimi.
Na wale wako twende.
Niache. Niache na tunaenda mwenyewe sasa. Selengo. Selengo vipi bana?
Na wale wako nikute dereva yuko ndani. Kima wewe.
Nataka kuniua mimi bana, mimi nimekuwa bana mwenyewe kwa macho yangu. Ah.
Njoo, maana wewe unapenda kwa mchana mchana usiku kusumbuana. Yule na sio Jennifer yule. Wewe sio Sofia.
Waache basi. Waache bana.
Anakuuliza yule sio Jennifer na wewe sio Sofia.
Selengo bana, waache basi bana.
Ulichokuwa unataka nini?
Selengo ni watu ndoto mbali sana Selengo. Waache bana.
Acha ujinga.
Nakwambia ni sasa niko hapa. Kesho naomba kesho na.
Sendengwe shike ula wanage umesha mambo Shinyanga lakiwa mwitebe Jennifer, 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 umwambie na huyo Sofia aje mle ugali tayari. Nishawapikia wanangu, njoni mle ugali. Na wewe ni umo mle ugali. Sasa subiri huko nawe. Sasa mbona mnanusa mboga? Ule ni ugali ni Mohamed. Eh. Hii tabia gani lakini jamani mnakandamiza nani matalo kwenye ugali jamani?
Ona linabonyeka.
Usikandamize dola kwenye ugali bana. Ugali bana wewe.
Labda ya Jenifa.
Unasema
Kwa mimi sijazoea.
Hoja mtakula ugali nakwambia. Yaani mimi naingia jikoni kuwapikia ugali nyinyi mnasema chakula gani? Kwani ugali una tatizo gani ugali? Una tatizo gani ugali? Mtazoea tu. Wajinga nini?
Ugali gani huo kaka?
Wewe nitakukamata kwa
Pigia nikata
wewe jamaa nitakupiga wewe. Sikuacha sasa, sikuacha. Nitakula ugali. Unamwita faranga.
Madu nini tena?
Ujinga.
Ah, nisikie Madu. Acha mimi nifanye kazi za kiserikali kuliko kunisumbua mkubwa mzima unajua. Wewe kama kama watoto bana.
Ngoja kwanza, nimeingia jikoni kwa Sarengo, nimekwenda kupika ugali. Unaona, nimepika ugali, nimetengeneza na mboga na waita waje kula ugali, yetu wanabonyeza bonyeza hivi ugali. Na mboga wananusa, unanusa mboga wewe. Unaona hapo hapa. Aha. Sasa nimegundua kwamba wewe ndio unafundisha watoto kula, wewe unapika ugali wewe.
Hebu Madu kaa kimya. Wewe kaa kimya kabisa. Hawa sio kunguru.
Yaani, mkosea Mungu, Shinyanga sisi Shinyanga. Watu wanahangaika. Huu ugali unaliwa kabisa huu ugali. Mbona mimi nimekula huu ugali? Mbona mimi nimekula huu? Nimekula nimekula.
Ah, Madu sio hivyo. Umesikia? Tena shika adabu yako. Wewe mboga gani unapika hivi? Vitu kama uwezi baba viache vina wenyewe. Ah, ala wimbo gani? Sofia. Twende mama, twende kwa mke.
Hakuna kupika chakula kingine nakwambia.
Wewe nani?
Nakwambia hivi leo akipika chakula kingine hapa. Ujinga.
Utakuja kuniulia watoto na chakula.
Chakula kizuri kabisa hivi. Wewe unaweza kufanya hivyo ugali. Unafanya hivyo ugali. Hamna kupika chakula kingine.
Hivi Sofia, mnakumbuka na Jennifer ule msosi niliotandika siku ile? Unakumbuka? Ulikuwaje? Eh? Sasa leo ndio natengeneza sasa kama na kule. Wewe unakuwa mpaka nimejaa.
Shindano lakini. Usinisemeshe na nauliza kwa nini shindano mimi nakwambia kwa nini mashindano humu ndani bana? Kwa nini mashindano kidogo? Nimesema hivi hakuna kupika chakula. Nitakula pia chakula kupika. Nakwambia hivi mtakula kile. Nani kawasha jiko?
Mia.
Unawasha jiko?
Nini? Aendelea kugusa na kwingine. Aendelea kugusa gusa.
Kuza.
Njoo. Embe dodo, embe dodo, limelala mchangani, wauba na mazoea, uwe wangu wa milele. Kwamba na mazoea. Madu, mbona umeonekana kama mtu mwenye mawazo?
Ah, Selengo bana, nimekumbuka watoto wangu bana kijijini bana. Nakumbuka kweli wanangu bana.
Eh?
Eh bana,
Basi karibu maji kidogo.
maji ya kunywa
Eh.
Niletea maji leo Selengo.
Sasa we Madu, unasema unawakumbuka ndugu zako kijijini, watoto wako kijijini. Eh? Hivi ni kweli uwaache watoto wako kijijini huko huko? Hmm? Ni kweli uwaache watoto wako kijijini huko uje ulee watoto wenzio kweli? Madu,
Ah, wale Selengo sio na mama yao wale, wana mama yao wale. Mama yao yupo na pia wana mama wale. Wana mama wale. Mama yupo.
Kweli wewe kweli Madu rafiki yangu. Unajua akili zako ulizokuwa nazo wewe kama akili za mende chooni. Unajua?
Ni Selengo, acha kunitokana bana.
Ah, mimi Madu nakwambia ukweli, wewe mwanamume mwenzangu, mimi nakwambia kitu chenye ukweli.
Mimi naumwa bana.
Wewe akili zako kama mende chooni. Wakimwona mtu anakuja kujisaidia tu lazima atoe sharubu zao. Wanaangalia kitu gani kinachoingia. Wewe huwezi ukaacha watoto wako huku porini tena kijijini kabisa ukaja kulea watoto wenzio. Huo ujinga Madu.
Wewe Selengo, naomba kwanza tunaheshimiane bana. Usiniite mimi mjinga, mimi sio mjinga Selengo. Selengo, mimi hapa naona nimekuja hapa, mimi nimeagizwa na mama na familia imekaa. Wamekaa kikao kabisa. Tena sio kikao kimoja Selengo. Wamekaa kikao cha kwanza, kikao cha pili. Walichaguliwa watu wengine. Lakini kikao cha tatu nikachaguliwa mimi kwa umuhimu wangu. Mimi ndo ninayemfuata marehemu. Umeona bana? Maana mimi nimekuja hapa wewe na nini Selengo? Nimekuja kuangalia tu mali za hawa watoto. Nimekuja kuangalia na hawa watoto wale vizuri. Kama tu mnaninyanyasa nyinyi Selengo.
Sasa wewe utakubali vipi kuja kukaa huku mjini eh? Ukaacha watoto wako kule bushi na familia yako yenyewe ya nani ya hoyae. Mimi nakujua kilichokuleta huku ni nini. Wewe unataka kuja kuchunguza huku kama kuona ndugu yako kama kweli ana mali au ana mali. Na kukaa kwa unamaliza tu viroba vya ungo ndani, unamaliza tu viroba vya mchele ndani. Wewe ndio kilichokuleta huku. Acha ubwege. Kweli nakwambia acha ubwege. Na mimi nakwambia ukweli, wewe wale familia ya watoto huyu baba yao marehemu mimi namjua vizuri sana muda mrefu, miaka mingi. Na wala sikujua kama utakuna ndugu mwenye sura kama yako wewe.
Wewe Selengo, si tuko wengi bana wewe. Sasa wewe ulikuwa unamwona anaanza kuwa kuona kama anakuwa mweupe si maisha ya bongo. Na wewe majeno kwenda kwenye maswimming hiyo.
Kwanza watoto wenyewe uwasaidii wapi nauli hela shule, nakwambia wapi wapi umeka
Selengo, Selengo anaongea kama nani bana? Hebu ondoka bana hapa kama una cha kuongea bana Selengo.
kilichokuleta kula.
Selengo.
Huo ujinga.
Kwa Selengo nini bana mkono bana unauma bana wewe Selengo bana wewe.
Unaona?
Unauma mkono bana wewe Selengo.
Wewe unaacha kukaa kijijini wako na
Wewe vipi bana wewe Selengo wewe? Bana wewe Selengo bana wewe.
kweli kweli, rafiki yangu.
Selengo wewe.
Huo ujinga.
Nenda bana.
Shauri yako. Wewe unajibweteka tu mjini hapa. Mjini mipango. Sio unakaa kaa tu bwege bwege tu hapo umekaa umejiachia tu. Ikifika muda umeona hizo hapo. Ikifika muda nakimbia choo namna hiyo. Sio ujinga.
Nenda bana wewe Selengo bana.
Ikienda ni macho. Ovyo.
Pinga nini wewe? Acha utaharibu gari. Wewe Selengo vipi? Utaharibu gari bana Selengo hilo.
Wewe gari sasa kokoteni na nani muombe zenu kule Shinyanga. Wewe unajua gari. Wewe unajua gari.
Mjinga wewe. Wewe Selengo, ningekuwa siumi mkono wewe. Ningekutandika mimi nakwambia. Ningekutandika Selengo. Selengo mimi nakumudu. Nakumudu Selengo. Selengo wewe mimi nakumudu.
Sofia. Jambo.
Wengine wako wapi?
Nipo peke yangu kwani sioni.
Sasa sikia, sisi ni waandishi wa habari, tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Tunataka kujua humu ndani mnaishije. Tuambie ukweli, usifiche.
Karibuni sana jamani.
Asante, asante.
Habari zenu?
Salama tu.
Asante sana. Ndio.
Za hapa.
Ah, hapa salama tu.
Anko, sisi ni waandishi wa habari.
Ah, waandishi wa habari.
Kuna machache kidogo tulitaka tujue kuhusu familia ya marehemu.
Ah, hamna shaka nitawaambia tu. Hey, nitawaambia kila kitu.
Wewe unasikia nini katika familia yetu?
Unasemaje wewe?
Wewe unasikia nini?
Nyamaza mjinga wewe. Kwani una adabu wewe? Wewe unafahamu kuna wageni hapa? Ah,
So ungemwacha tu atuelezee kidogo.
wewe nyie mlishawahi kuona wapi mtoto mdogo akaongelea masuala ya familia ya watu bana? Hem, twende huko, twende. Twende nakwambia huko. Nakwambia inuka. Hutaki kuinuka wewe. Twende nakwambia. Nakupeleka ndani sasa.
Afadhali Jenifer tumekuona. Marahaba. Sisi ni waandishi wa habari, tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Tunataka kujua wewe na familia mnaishi vipi toka marehemu baba yenu alipofariki.
Kwa familia yetu, yaani humu ndani ni vurugu, tunaishi kama wanajeshi. Sio katoka huyu baba yetu mkubwa ameambiwa, yani hata ana madevu kama ufogo wa choni. Wanasema sijui ni ndugu yake na lakini anafanana na baba yetu.
Ehe, kingine tuambie Jenifer, usiogope. Tuambie Jenifer, usitufiche.
Kitu kingine kwenye familia yetu.
Ehe.
Nimwambia kwamba kuhusu hii familia jamani. Mbona mnanichanganya mimi jamani? Mbona mnanichanganya bana? Sasa wewe Jenifer utaongelea nini hapo masuala ya familia?
Wewe unaongelea
Ah, mimi baba yako mkubwa jamani, Jenifer, mbona nifanyaje usinichanganye mimi? Mimi usinichanganye mimi.
Hapo si hatuna jambo.
Ah, tuna bana, ondokeni, ondokeni nakwambieni. Tokeni bana.
Lakini hapo
Hapa. Ah, bana. Ah, ondokeni bana, twendeni. Sasa wewe Jenifer utaongelea kuhusu masuala ya familia. Sema ukweli. Jenifer, mimi sipendi wewe ndio mdogo Jenifer. Mimi sipendi Jenifer. Mimi sitaki Jenifer. Niache, utaniua.
Warembo. Sasa hivi jamani.
Salama.
Ndio.
Selengo, bora tumekuona.
Naam.
Kwa jinsi hali tulivyoikuta huko ndani, tunajua kuna tatizo. Tunaomba utuambie ukweli.
Mnachozungumza ni cha ukweli. Hali kama mlivyoiona ndivyo ilivyo hivyo hivyo. Umesikia? Labda niongee ukweli. Unajua huyu bwana aliyoletwa huyu. Huyu mnomkuta humu ndani. Huyu bwana aliyoletwa hajakuja kunyoosha. Ila yeye kaja kupitisha pitisha tu na kuvunja vunja. Sio, mnasikia vizuri? Amekuja kuharibu kabisa. Mimi nataka niwaambie ukweli. Nafikiri mnakumbuka kipindi cha marehemu mwenyewe baba wale watoto. Mnakumbuka alivyokuwa?
Tunajua, tunakumbuka.
Mnakumbuka? Sasa kipindi kile chote kimevurugika. Mnasikia? Sasa hivi huyu bwana anakuja kuwapikia watoto ugali. Yaani huo ugali anaopika fundushi si fundushi, lungu fundo la lungu si fundo la lungu, analolipika ukiweka hivi ugali light ingekuwa black. Mnanisikia vizuri? Light ingekuwa ule ugali ni black, ukiminya hivi au bonyei unaishia pale pale juu. Anawapa watoto tu. Sijui mnanisikia kina mama?
Tunajua.
Sasa enzi zake wakati marehemu mwenyewe yupo, wale watoto walikuwa wanaishi la mstarehe. Mnaandika?
Endelea Selengo.
Andikeni kama ninavyozungumza hapa, andikeni, andikeni.
Sijali.
Mnasikia? Yaani wale watoto walikuwa wanaishi la mstarehe. Mtoto akilia pia kala sambusa ya nyama. Akilia pia kapewa baga. Umeelewa? Sasa hivi mtoto aliyeona anavyowapeleka huyo mzee. Sasa kwa ufupi, kwanza nyie mmekuja mmeona kama mmevutwa, mmeletwa.
Maana
Sasa nyinyi nendeni mkaandike ile jina langu, msiandike. Chonde. Sawa? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Nuru.
Nuru. Na wewe?
Mimi ni Neema.
Neema. Nikiona siku limeandikwa Selengo amelopoka ya kulopoka, mama, mimi nitachokuja kufanya na kuja kuvamia kwenye kambi. Kwa tunafanya kambi gani?
Usijali Selengo, tueleze.
Eh? Basi tuna tumalizie malizie nje. Maana nilikuwa na ile kama fungo.
Nyingine Selengo.
Tumalizie kwa huku. Sofia, wewe kweli unataka kuniumbua. Hivi wewe sasa unataka mimi nikuendeshe? Wewe nani alikufundisha kuendesha gari Sofia lakini?
Hamna mtu nilifundisha mwenyewe kwa akili zangu za kuzaliwa.
Kweli?
Ndio, anza yako kuendesha.
Ndio maana nasema hapo unataka kuniumbua kwa sababu mimi nikisema niendeshe hapa na mimi nilivyokuwa mbumbumbu ulimwengu uko huku, nitakuja kufumua huo ukuta hapa unifukuzishe kibarua kenyewe. Sofia bana, ya watoto wa matajiri na hii hapa kaka paja la kuku. Hii ni
Kuingia. Sio hivi. Bado haijaenda.
Aha. Sasa na hii huwezi mimi nikaishikilia na nguvu yangu nikaichomoe.
Uchomoke uone.
Yeah. Hii
Hivi Selengo, mimi tangia nimekuja hapa sijai kuigusa hii gari. Tangia nimekuja hapa Selengo sijai kuchezea hii nyumba. Selengo, tangia nimekuja hapa na gari kwa malengo. Hakuna madaraka wewe kuchezea hizi gari Selengo.
Wewe. Wewe.
Nini komando?
Toka.
Komando.
Toka.
Ah. Bana. Chezea vitu bana.
Toka.
Msubiri mkuu basi.
Toka.
Changanya basi jamani.
Toka.
Bora uongee, mimi ningeongea leo ndo ungeniona Sofia.
Nini jamani lakini? Nani aliwaambia mtu anaamshwa kwa staili hiyo jamani? Tutakuja kuuana jamani. Mnasemaje?
Leo Jumapili nataka tupeleke bichi tukaogelee.
Bichi, bichi ndo nini?
Bwana tupeleke bichi bichi bichi.
Lakini wewe kwani unakuwa una tabia mbaya wewe? Mimi baba yako niheshimu basi hata kidogo. Niheshimu, kweli niheshimu hata kidogo.
Peleke bichi.
Mimi sipendi bana. Nitakuja kutandika kofi mimi wewe. Nitakuzaba. Nitakuja nikuzabe.
Ndio.
Unaniza basi, unaniza jamani.
Ya.
Acha basi lakini jamani, kwa nini wewe? Wewe
Wewe wala kumkandamiza kofi Shinyanga kuna kuita.
mimi sipendi bana. Ah. Nendeni mkajiandae nawapeleka bichi. Nawapeleka sasa, nendeni.
Peleke sasa hivi, tunataka sasa hivi.
Kwa nini lakini kila kitu unachoamua wewe kifanyike? Mimi ndio najiuliza kwa nini kila unachosema wewe mtoto mdogo. Unanichanganya bana. So uende sasa mkaveni basi mambo yenu nawapeleke bana. Nawapeleka.
Tunaenda kubadilisha nguo tukute tunataka kwenda bichi.
Si muende sasa mkabadilishe hizo nguo zenu. Mimi nitawapeleka ndio. Nendeni mkabadilishe nguo. Na mimi nabadilisha, nachukua t-shirt moja baba yenu naivaa. Mtoto ataniua mimi huyu jamani huyu. Mimi nimekosa nini jamani? Mbona nimekuja tu kukaa na watu kwa amani? Ananivuta mandevu hivi lakini kweli eti. Bwana mimi nimechoka bana. Ah ah. Nimechoka mimi.
Karibuni.
Asante baba.
Ah, twende.
Asante bana, tumefanikiwa bana.
Ya.
Vipi ndugu yako?
Sawa, salama bwana.
Salama.
Ah, karibuni kwako.
Ndio swimming mlikuwa mnasema hii. Wanaruhusiwa watoto kuogelea hapo.
Yani sema kuogelea watoto hapa.
Sasa mimi nimeshangaa mbona wananiingiza kwenye ligeti alafu naona ligorofa lirefu hivi. Sawa bana, mwalete waoge bana.
Haya basi naomba mkajiandae kule.
Maka wamenichanganya kila siku bana, twende swimming, swimming. Sasa twendeni. Sasa mbona mnanileta kwenye jumba la watu hapo unaona ligorofa nakwambia ligeti.
Eh.
Nimechanganyikiwa kweli.
Hamna, niseme tu usalama hapa. Unajua siku za weekend kama hizi watoto wanapenda sana kuja kuogelea.
Ndio.
Eh.
Hata kuna vijana wenzao hapa.
Ah, mimi nikajua hapa kwao labda hawa ndo watoto wa matajiri wa Bongo.
Ah, hapana.
Haya, asante bwana.
Haya,
Ngoja niwasubirie basi wamalize hapo. Bwana, wanaoga nakwambia, wanasumbua bwana kila siku bwana, anko bwana tukaoge. Leo naona watafurahi, hata vichapo mimi vitapungua. Wapeleka wanalotaka hao. Ah, wakorofi sana. Naona wako tayari.
Ndio maana tuko tayari.
Mko tayari kwa kuoga sasa? I say. Kweli hapo mnaoga. Sasa ungapo likopo wakaogelea, wanaoga bila likopo.
Ah, hapana, hapa na swimming pool hapana.
Ah, wana swimming. Ah, sawa. Watu wa swimming.
Sasa sijui labda unajua taratibu zetu kabla hawajaingia kuoga?
Ah, kuhusu kusali. Ah, wanajua kusali. Nyie hamjui kusali nyie?
Najua.
Sasa wanajua kusali hao. Wewe unaonaje watoto wangu?
Hapana. Kusali ni wao wenyewe. Kuna taratibu zetu za gharama ya kuingilia huko.
Ah, gharama.
Kwa kila mmoja ni shilingi 5,000.
Eh?
Na kwa sababu hawa wako watatu, utabidi ulipie shilingi 15,000.
Yaani ni 15,000 bana. Mimi nitakupa 500 bana. Ni 500 nitakukandamiza nao.
Wewe mzee uko sawa sawa kweli?
Bwana usinitukane mimi bana, wewe mjinga nienda kuniibia hapo unanitukana mimi. Yaani nikupe shilingi 15,000 kwa kwenye kabwa kadogo. Yaani kwa vimati hivi. Tena nikupe 15,000. Mimi sitoi hata hiyo hela nakwambia. Alo tondokeni. Tondokeni. Sasa mimi siwezi kulipa 15,000 jamani.
Ah,
Sasa Yesu alikuwa na hela kidogo. Lakini wewe usinitukane mimi, nimekwambia tuondoke hapa, tuondoke.
Nasemaje? Kama huwezi chukua tu ondoka.
Ndio unaondoka nao mjinga wewe, mjinga. Mjinga huna akili. Yaani sina hii. Na akili. Hapo usinichanganye wewe.
Alafu wewe mzee wewe wapi wewe?
Nasema wewe wapi? Mimi nimeibiwa zamani, nimeibiwa kabla kuja kuliko. Niliibiwa simu. Yaani tena.
Alafu unaonekana kabisa yani. Yaani bado mwenyewe bado unanuka mavi ya ng'ombe kabisa. Umekuja bewa gani? Umeshukia wapi ulipokuja? Wewe kweli. Wewe wapi? Wewe wapi? Eh? Maskini wewe. Mmeacha kuchunga ng'ombe huko. Nenda wewe. Mmeacha kuchunga ng'ombe huko mnakuja kuja mjini hapa. Haya sasa, atoka na vijana wako hapa.
Haya, kama mnataka kuogelea sasa mtaogelea hapa. Hapa ndio mnakuja kuogelea. Kule kwa 15,000 mimi silipi nawaambia.
Uko na akili kweli?
Unasemaje wewe? Yaani maana mimi kweli nikalipa 15,000 eti wewe Jennifer, mimi nikalipa 15,000 kweli?
Kwa huko shamba kwenu mnaoga kwenye bahari kama hivi?
Nakwambia hivi hapo kuna ukitoka Shinyanga unakwenda Mwanza kuna ziwa Victoria unaoga mpaka unachoka.
Hata joto angekuwa angegomba. Kuna nuka huku chafu.
Hata kama kwa ndani nikatoa 15,000 kuoga jamani. Haya, utaoga. Shuka nakwambia. Shuka. Nakwambia shuka. Hiyo sema shuka. Utashuka nakwambia. Utashuka na kushusha. Na kushusha. Ah, nimekushusha sasa. Nimekushusha.
Umetushusha. Umetushusha.
Sasa
Taona.
unaenda wapi sasa? Unaenda wewe. Wewe. Tumeingia bana, wacha masiara bana wewe. Vipi vipi?
Sasa wewe unamwakia hapo, unamwakia nani?
Kama kuna matatizo yametokea huko Serengo, unatakiwa wewe unaelewa bana.
Matatizo gani umepigwa?
Watoto wako wamerudi ndani hapa.
Nini?
Wamerudi ndani na kuuliza watoto.
Kwanza wako wapi hao watoto wenyewe? Wewe unaona
Serengo, watoto mimi ndio nao beach bana, wamepotea huko huko bana, wamenitoroka mimi bana.
wamekutoroka eh?
Sasa ndio
Wamekutoroka eh? Sasa sikia nikwambie MADUHU. Wewe kama umekuja na tumbo lako, nataka urudi na watoto, usinitafutie balaa mimi nakwambia.
Serengo, acha masiara, watoto wako ndani huko.
Nakwambia wewe Madu wewe.
Basi vya mama. Serengo vipi bana, mimi nimechanganyikiwa bana.
Kwa hiyo wameingia baharini ama hao wameenda? Watoto
Serengo bana, Serengo Serengo.
Nani akusindikize wewe?
Serengo bana.
Tangu lini na urafiki wewe wa kusindikizana? Urudi na watoto hapa. Urudi na watoto hapa Madu.
Serengo watoto wako ndani mchanganyikeni.
Nakwambia urudi na watoto.
Sasa changanyikiwa bana.
Tafuta wapi Sarengo?
Karibu na watoto kabisa.
Wewe Sarengo, si unajua mimi mjini mkeni hapa.
Wewe unajua vizuri, mimi unanijua vizuri kwa.
Ah, gani? Ndio nyumba hii. Fungua geti bana mimi. Fungua geti bana. Ah, nataka watoto mimi, sitaki shikamoo yako. Nijua watoto wangu niondoke hapa.
Salamu ya kwenu hiyo.
Nimechanganyikiwa sasa mimi jamani, vipi jamani? Nijua watoto wangu mimi bana. Wewe watoto wako wapi wewe?
Sijui tulipotezana.
Wewe
Shakwambia kwamba mpotezana, unataka nini sasa?
nataka watoto wangu mimi, kwambia sasa uondoke nao bana, nikiwa watoto mimi bana. Watoto wa watu hao. Ah,
Kuwa basi kama wako. Maana mtu kashakwambia kwamba wamepotezana.
siingii nyumba za watu, mimi nakaongea na watoto wangu. Siingii nyumba za watu.
Vipi mbona umechanganyikiwa?
Funga geti mimi. Huyo mwanao asije nyumbani kwangu. Kwambia asije kwangu mimi. Unanichanganya bana mimi. Nimekwambia watoto wa watu jamani hao. Ah, watoto.
Karibu, karibu, karibu. Karibu.
Eh, afande samahani. Mimi naitwa MADUHU. Natokea Shinyanga. Unaona bana? Nilikuwa nimekuja hapa mjini kuja kulea watoto wa ndugu yangu. Unaona bana? Nimeanza kuwalea watoto. Mimi najitahidi nawalea tu vizuri. Unasikia bana? Lakini wale watoto wamekuwa watundu mno. Lakini mimi nikasema hivi kwa sababu ni damu yangu nikawalipa alone. Unaona? Nikawa nawaacha, tunawalipa na waacha, na walipa na waacha. Sasa mimi jana wakaniambia hivi, kesho hatuwezi kukuelewa mpaka utupeleke tukafanyaje, tuka swimming pool. Unaona, yani wakaenda kwa hapana, unaona. Mimi nikasema sawa wanangu, unaona, ili nisije nikaleta matatizo nayo, maana nikiwakatalia kidogo tu basi humu ndani mimi silali. Nikasema kesho mimi nitawapeleka. Nikawachukua nikawa nimeenda nao sehemu, wenyewe ndo wananielekeza, mimi sipajui ukweli, nakwambia ukweli wa Mungu. Nikawapeleka kufika hiyo sehemu nilikuwa nimewapeleka ni kama jumba la watu, kumbe sio ni nyumba, ni hoteli. Unaona, nikaingia nikamwambia jamani, tutachua wezi humu. Wakasema wewe mshamba, wananitaka mimi mshamba. Mimi nasema sawa, lakini mimi sio mshamba. Unaona bana, sitaki kuharibu mali za marehemu. Tumeingia ndani, kufika kule ndani, kusema kweli nilifarijika, nikakuta kuna kabwawa kadogo kana maji masafi. Unaona, ndio swimming hizo hizo, unaona hiyo hiyo. Nikamwambia sasa ndo hapa, sema ndo tunataka tuogelee. Nikaona so tatizo wanangu wafurahi. Kuna libwana limoja likanipokea likasema kwamba hivi waache watoto waende kama wakabadilishe nguo wasioge na nguo hizo. Nikaona lina na akili, kumbe lenyewe ndo kumbe liko pale. Watoto wamekwenda kubadilisha nguo, walivyorudi lile jamaa limenibadilikia mimi, ananiambia kwamba hivi eti kwamba hawa watoto hawawezi kuogelea humu, kwamba kila mmoja shilingi 5,000. Nikasema hii, yani mimi nitoe shilingi 5,000 jamani, ina maana hao watoto wako watatu Wanalipia.
Wanilipia.
Mimi sikujua sasa, nikamwambia basi nikupe jero. Kwani jero si hela? Nikamwambia nikupe jero, akasema "Ah, jero hapa kila mtoto mmoja shilingi 5,000, maana nitoe 15,000. Nikasema mimi siwezi. Akanifukuza basi, mimi nikaondoka, nikachukua watoto wangu nikawa nimewapeleka baharini kule, wapi kule kwenye nani kule
Coco Beach huko.
huko Coco Beach huko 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 jirani, ndo maeneo haya hayo. Nikafika kale kamoja kadogo nimekabeba, au wengine nimewaseka hivi, wananitesa mimi wale watoto. Nikawaambia hivi, sasa mlikuwa mnataka kuogelea kule, vimaji vyenyewe vidogo, kabwawa kadogo, ogeleeni humu kwenye bahari linazunguka over the world. Kale kengine kadogo kakagoma kwanza kushuka, nikakabembeleza kanagoma, nikibembeleza kanagoma, nikirudia kanagoma, nikaona bwana mimi nikanyomfoe, nikakaweka chini kiutaratibu. Nilipo kanyomfoa chini, hao wengine wakaniambia kwamba tutakukomesha, wakatoka mbio. Yani nakwambia nimetafuta mji mzima afande, sijawaona.
Watoto wao jinsia gani?
Wa kike wako watatu.
Wako watatu. Wewe ni anko.
Mimi ni baba yao mdogo, mimi ndugu yangu si yule aliyekuwa nani yule maarufu alikuwa anaandika kwenye magazeti aliyefariki juzi hapa.
Nani?
Yule alikuwa maarufu, yule walimzika hapo nani hapo, maandishi magazeti yote kama ameandika yule.
Sasa wewe bwana, wewe ndio unalea wale watoto.
Eh, unajua mimi ndo hapana.
Soma sawa. Wewe kaa chini.
Jambo. Jambo. Sasa. Sasa hivi kuna nyepesi nyepesi ambazo nazisikia. Nasikia baba yenu MADUHU wameshamrundika kituo cha kati hapo. Sasa kafanya nini? Mimi sijui. Kafanya chochote sielewi. Nyinyi ndio mlokuwa naye huko bichi kwenu. Sasa muende mkamtoe baba yenu.
Aha, ndio maana jana sijamuona.
Na ndio maana hata panya wadogo dogo umetulia humu ndani. Kumbe panya buku limeshafungiwa huko. Sasa muende mkamtoe baba yenu.
Basi mama mkubwa yeye ndo kamtoe.
Unasemaje?
Ndio kamtoa.
Nikamtoe mimi?
Ndio.
Nangu Sofia wangu. Mimi nikwambia kitu kimoja. Mimi na polisi ni vitu vili tofauti, mbali mbali kabisa. Polisi mimi niliwashawahi kuwekwa ndani miaka iliyopita kipindi cha ugawaji huko ndio niliwahi kurundikwa ndani. Niliyakuta mle ndani mama. Najua mimi mwenyewe hapa. Kwa hiyo sitaki kabisa kujihusisha ile swala. Mkamtoe baba yenu.
Sisi tukifika pale tutaongea nini?
Mimi najua hapa. Naelewa watu. Mtajua nyinyi jinsi gani ya kwenda kumtoa baba yenu. Mimi baba yenu mimi silenzi. Nina nguvu, ninaweza nikamtuliza mtu hapa akatulia hapa hapa. Nikachukua changu ta. Kiulaini kabisa.
Kwani usiende?
Ah, sipo na huko. Na ndio maana nimejituliza, nimekaa getini pale. Nakula upepo wangu kiulaini kabisa. Sasa nyinyi watoto wake ndio mkurupuke mwende mkamtoe baba yenu. Mmenisikia? Mkamtoe baba yenu. Mimi tena hapa simo. Simo kabisa. Na jinsi ninavyolijua lile baba lilivyokuwa lioga. Kazi anayo. Huyo. Huyo mimi mkamtoe.
Tumemkomesha na atakoma. Kama
Saidie nini?
chukua tunamwelezea anko yetu anaitwa MADUHU.
Yule tuliomweka ndani?
Ndio.
Eh? Na utaendelea kukaa chuo cha maabudu.
Wewe mkawa mnataka tumtoe? Hebu mtoe.
Watoto wangu wote hao. Wanangu. Unaona wamekuja wenyewe kunipata mimi hapo. Wanangu wote na nawapenda wote.
Wewe kwa nini unawanyanyasa hapo?
Mimi si wananyasa, utanyanyasa watoto wako?
Aha, kwa hiyo mnataka kuondoka na baba yenu mdogo.
Ndio sasa nitakao hapa ndo nyumbani kwangu. Twendeni.
Wewe rudi hapa.
Narudi. Narudi.
Umekoma eh?
Hapa polisi nimekoma ndio.
Mimi naitwa nani?
Wewe si mwanangu Jenifa wewe.
Na huyu?
Si jirani yetu huyo Jamila.
Na huyu
Sasa huyo si ndo kwa mandoo mwenyewe.
msaidizi wake.
Salengo.
Tena afadhali ukamatwa hapa uonge. Kule nyumbani karibu kuna kituo kidogo kimeandikwa ukome ukome Jaluo cha Shinyanga. Sasa hiki kidogo utakupeleka pale pale.
Eh? Yaani Daudi nyasa Shinyanga mimi.
Ndio. Haya, tuondoke.
Sawa.
Tunakuruhusu utoke.
Ndio.
Lakini tutakaposikia kwamba bado unaendelea kuwanyanyasa hawa watoto, sio tu utaishia kukaa humu. Kwanza tunakupiga kipara,
Unipiga kipara mimi?
alafu tutakupeleka huko. Siku ukitoka wembe shilingi 2500.
Mimi nimekwambia kwamba kuanzia leo mimi sitowasumbua watoto. Wakitaka kufanya chochote, wakitaka niwabebe, nitembee nao kutwa nzima, wakitaka yani chochote, wakitaka wengine wanipande huku kichwani wanipande, mimi si ndo MADUHU, mimi si ndo baba yao, wanipande sasa.
Hawa ni watoto wanahitaji mapenzi kama ambayo walikuwa wanayapata kutoka kwa baba yao. Sasa unapowanyanyasa sijui unamaanisha nini? Okay. Chukueni baba yenu muende naye.
Umekoma eh?
Nimekoma.
Alisema tumfanye kitu chochote.
Eh? Mbona ndio nimesikia Sofia, lakini Sofia. Sofia ukaoga lakini Sofia.
Kunahitaji kule, unapakumbuka?
Wapi?
Kule sio kule, kule kwengine.
Polisi kule. Ah, sio sema nyema ukoma sijui manini huko.
Ukomokoma jeuri cha Shinyanga.
Niacha mimi jamani, niacha mimi jeuri, niacha mimi. Ah. Sofia unaniumiza masikio jamani, masikio yanauma jamani. Sofia si ukaoge mwanangu.
Da.
Unaniumiza Sofia, unaniumiza Sofia. Nenda kaoge basi, Sofia nenda kaoge basi mwanangu.
Da. Mpaka unibebe.
Mbebe.
Sofia nini bana, si uende tu mwenyewe.
Ambebe.
Niacha basi nakubeba. Ah. Sofia si uende tu mwenyewe.
Mbebe.
Lakini kwa nini jamani, mtaniua mimi.
Nibebe.
Si upande sasa mgongoni. Ah.
Kirika.
Sema sana. Ah.
Koma lokola zembo makama mana moko amepesi pesi yaloko nako dizo hizo eloko yo kama mango. Umenitoa kwenye kii, umenirusha na mundu.
Chiache.
Tayari wahenga wanatuambia mgaagaa na huko hali wali mkavu. Sawa wanangu? Sasa leo tunataka tumgaagaze mtu na upwa ili aule mkavu. Hivi vitu hivi nataka nilionyeshe ili dubwashika kwamba sisi tauni kitambo. Sasa pia nimpe dozi moja ya kitabu. Sasa bwana, mimi nimekaa bushi polini sana. Hii haitaki upepo, ukikupatia shughuli yake unaruka.
Hiyo nahitaji.
Huu Sofia inaitwa pupu ama upupu. Huu hata wewe siku ukiniletea za kuniletea tu. Ukinizungua tu na kutia discipline na pupu. Alafu ndio utanijua. Hii nikikutia discipline hii utamtaja hadi marehemu baba yako alipolalia. Sasa na pupu. Hii ndio kamati ya ufundi. Mimi hii hao kamati ya ufundi wenyewe si ngoja unanijua. Kwa kamati ya ufundi kama hizi, kwa mtu discipline. Sasa hii mwanangu huu tena kwa nyuma. Najua ile dibwashika sasa hivi. Umetoka tu nataka kwenda kuoga. Hii sasa likigarauka garauka huko likishindikana likitoka huko tukimkosa kule kwenye maji. Ya moto watu.
Kama si litadondoka.
Adondoka. Tuweke kwa huko. Yaani tukimkosa kule kule ndio tunamaliza. Nasikia mwanangu? Au nimejitia mwenye discipline hapo. Jielewi? Angalia Sofia. Nenda kama angalia Sofia kule. Sijakaa kama Michael Jackson marehemu hapo. Jichanganya kule. Unangeneka tu.
Ndio.
Naumi kama sasa hivi wewe. Ha? Kama samaki. Jifuta. Jifuta hivyo. Jifuta jifuta. Nini? Kwani umekula nini? Eh? Eh? Baba kucheza. Kingoja twende. Wewe. Vitu zingine wewe wavijui. Shangaa siku hapa. Siku.
Alafu wewe Serengo unaniiga wewe. Nimegundua kwamba unaniiga wewe Serengo wewe. Hata watoto wananifanyia mambo ya ajabu, wewe ndio unawafundisha wewe Serengo. Serengo, mimi sipendi nakwambia. Mambo unaonifanyia mimi unawafundisha watoto wananifanyia mambo ya ajabu. Nimegundua Serengo. Na hapo utaondoka Serengo.
Unasemaje?
Utaondoka nakwambia. Watoto hawezi kuwa wanafanya mambo ya ajabu bwana, pasipo kufundishwa na mtu mzima Serengo.
Kwanza sikuoni vizuri. Ya kwanza nikuangalie huko. Unasemaje?
Nimekwambia utaondoka. Wewe unawafundisha watoto wanifanyia mavitu ya ajabu humu ndani mimi.
Nisikie MADUHU. Kwanza leo umekula wewe?
Sijala, si nikipiga chakula nasema kwamba kibaya.
Sasa nisikie nikwambie. Yaani leo usiniingie ingie kabisa. Leo niko katika wadudu wangu wengine tofauti na jini langu leo. Wapi? Naomba usinichanganye MADUHU. Usinichanganye.
Serengo, Serengo sinyosha kidole mimi nakwambia usinyoshe kidole mimi Serengo.
Naomba usinitibue.
Utaondoka Serengo. Sasa uondoke Serengo.
Nisikie. Nisikilize. Wewe nisikilize wewe MADUHU. Huyo aliyokuleta mjini ukae humu ndani hakuwahi kuongea hata siku moja kuniambia mimi niondoke. Wewe nani?
Sasa mimi ndo nakwambiaje Serengo utaondoka. Ni mwenyewe matoto yangu ya shilingi amenipanda mimi Serengo utaondoka Serengo.
Unajua nenda kumwagia maji?
Ondoka.
Aha. Sasa sikia nikwambie, mimi mwenyewe unajua wewe MADUHU, mimi mwenyewe mjini hapa long time ago. Umesikia? Long time ago kitambo niko mjini hapa. Usinitishie pa kulala wewe. Mimi silali stendi. Umesikia? Silali stendi.
Sasa hapa nasubiri si uende kwenu. Una ndugu wewe, una ndugu. Nenda kwenu Serengo. Toka hapa.
Sasa subiri nikuonyeshe. Weke tu. We MADUHU. Wewe si unajifanya wewe ndio father house, si ndio? Ndio baba mwenye nyumba. Sasa mimi naondoka. Naenda kwangu. Ila tu kuna kitu kimoja. Nimefanya kazi ndani ya miezi, nadai mshahara wangu wa miezi kama 6, 350,000. Kabla sijaondoka, nataka unipe hela yangu cash hapa hapa. Sasa hivi.
Jinga nakulipa hela mimi ndo nilikuajiri kazi hapa.
Aha. Sasa kama hujaniajiri wewe kazi, una uwezo gani wa kunifukuza mimi kazi?
Na nimekufukuza kwa sababu unaichanganya hii familia wewe.
MADUHU, wewe mimi unijui vizuri. Unijui vizuri kabisa. Kabisa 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 unijui vizuri. Sasa nahitaji hela yangu sasa hivi, unajua MADUHU.
Wewe uniambii kitu mimi bana.
Wewe usinirudishe mimi sero, mimi zamani nilikuwa nakaa sero, usinirudishe sero wewe. Utanipa hela yangu unipe.
Lipi sasa?
Wewe, Selengo, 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 Selengo.
Wewe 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 wewe.
Unanichapa mimi wewe? Selengo niachie nakwambia Selengo. Selengo niachie.
Mimi nakuumiza mimi wewe.
Nitakupiga kichwa Selengo.
Wewe
Nitakupiga kichwa. Selengo Shinyanga unanijua mimi napiga kichwa ujue.
wewe wewe.
Selengo nitakupiga kichwa. Niachie mimi bwana wewe.
Ya mwili wako nitakutoboa.
Wewe smoke mimi wewe mjinga nini? Unanipiga mimi wewe Selengo. Unanipiga mimi.
Selengo, na hili begi unaenda wapi?
Sio huyu mpuzi huyu baba yenu ndo ananiambia mimi niondoke kwenye nyumba. Mimi naondoka, nahitaji nipe hela yangu yote, mshahara wangu.
Wana Selengo nani alikuta ndani?
Komando, nimemkuta Selengo.
Sasa wewe na Selengo wote utaanza kuondoka.
Ah.
Takiona cha moto.
Eh?
Beba begi, peleka ndani.
Ah. Jani baba.
Ipe.
Nabeba sasa. Ah. Mimi unamtia sasa mimi unajua mimi wewe.
Tena usi
Beba mimi sasa. Nabeba tu kwa sababu ya heshima ya watoto wangu. Singekuwa yangu singebeba begi mimi. Nisingebeba begi mimi.
Hebu twende wewe.
Nabebesha mimi begi mimi wewe.
Twende Selengo.
Asante.
Beba begi. Utaondoka Selengo.
Ondoka hata nzima ya nyumba hii.
Mungu mkweli wetu utakuja lini?
Ni kweli baba ndo huyo ameshaondoka. Mama ni hata mumtaki sitokana naye.
Sofia, Jenifa, mimi najua jinsi mnavyojisikia, najua sana jinsi mnavyoumia. Mnapenda kuwa kama watoto wengine vile wanavyoishi, uko wa mama yao, uko wa baba yao, lakini ndio hivyo imetokea. Sijui unanisikia Sofia, unanisikia Jenifa? Kikubwa kikwazo sio mimi, hata mimi mwenyewe naumia ndani ya moyo wangu, naumia, lakini sio mimi. Kikwazo ni yule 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 nani, Bado yule ndio kikwazo.
Adu.
Na yule mnamsikia, hata nyewe wenyewe mnamsikia jinsi anavyoongea, mnamsikia nyinyi wenyewe, si mnamsikia Sofia? Yaani yule ndio kikwazo. Ndio maana mimi natafuta kila aina ya plani. Nilisuka ya Ibiza, nilitengeneza ya Ibiza ili kusudi likimnukia yule, mimi najua ataondoka, na akishaondoka tu basi hapa mtaishi kwa amani na mstarehe, mtaenjoy. Sasa Sofia, mtamwona mama yenu, enjoy. Nyinyi niachieni, kwa sababu mimi sehemu yangu nipo kama kiungo mchezeshaji. Sawa nangu eh? Eh? Sofia, si unanikubali? Janet, si unanikubali? Basi nyie kwani ni fresh. Laleni hapa, oteni ndoto nzuri, fresh kabisa. Okay? Eh? Hebu niambie kale kinyimbo kako kale. Kale bwana kanyimbo kako kale.
Ndugu yangu, mimi ndugu yako MADUHU, nimekuja hapa kwanza. Mimi nakwambia kweli, sisi tunakupenda pamoja, umeondoka muda ulikuwa hujafika, lakini tulikupenda sana na nina uhakika Mwenyezi Mungu naye alikupenda zaidi. Lakini kilichonileta mimi hapa, mimi kama nilituma na mama kutoka Shinyanga nije huku nilee wale watoto wako, lakini ndugu yangu, wale watoto ndugu yangu ndio, lakini bana naogopa hata kusema. Mimi nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuwaonyesha mapenzi, lakini nashindwa baba, nashindwa. Kwanza watoto wale hawataki kukubali kama mimi ndo baba yao mdogo. Nimeambia mimi ndo baba yenu mdogo MADUHU, hawataki. Hasa kale kadogo ndo akanitaki kabisa. Kila nikiwaambia bwana, mimi ndo baba yenu mdogo MADUHU, hawataki. Hawataki bana. Mimi si ndo nakwambia sasa, hawataki. Hey. Sasa nawaambia kwamba hivi, mbona mimi huyu baba yenu mdogo ndo kaniachia nini nyonye mimi niwe na nyonya na wenyewe wataki hata kunielewa, lakini kiukweli ni kwamba wale watoto wamenishinda. Yaani mimi hapa sasa hivi ile nyumba yako tu yenyewe naiogopa mimi, nakwambia.
Wale watoto wananifanya mimi vibaya, na kuna yule mwingine yule ambaye ulimwacha pale nani nyumbani, ndugu yangu yule ana mikono hivi amejaa hivi, yani ndo balaa. Unaona ndugu yangu, mimi nilichoamua kwamba sasa hivi naomba unisamee sana, haki ya Mungu, mimi MADUHU, mimi MADUHU, narudi nyumbani Shinyanga, hata mimi nikakae tu Shinyanga. Lakini ndugu yangu, nilikuja Dar es Salaam kwa nia nzuri ya kulea watoto wako, lakini hii nashindwa baba, nashindwa. Lazima niwe muwazi, yaani hapa lilo linaniuma ukoo mzima na hata Watanzania ungekuwepo ungeona jinsi walivyokuwa wanahangaika na kulia na wewe. Bora ungenichukuaga na mimi nikana kuja kuishi na wewe mjini wakati upo bana. Yaani basi tu kaka, yani wewe pumzika kwa amani. Mimi nakwambia na Mungu mwangalie ndugu yangu mimi. Mpumzishe basi hata sehemu nzuri, kama huko kuna maisi huko sasa wanasemaga mbinguni ndo kila kitu. Mweke kwenye maisi sasa. Ameondoka kipindi bado tunamtegemea. Lakini sisi tunakupenda. Mimi nakwambia tunakupenda sana. Kuanzia baba, mama, wa Tanzania wote. Nilikia mtu make nikimtajia wewe, kwanza wengine wanakataa eti mimi sio ndugu yako. Ungekuwepo si ungewaambia tu eti. Hata yale mapicha ungekuwa unaonyesha. Mimi naenda bwana. Lakini mimi nakuombea kwa Mungu huko juu uliko huko akupe nani sehemu nani nzuri ya kupumzika kwa amani. Kusema kweli sisi tunapata shida. Matokeo yake hata wale watoto wako sasa hawanijui. Wana na mimi nimepelekwa polisi mimi na wale watoto nikajaa debe. Mungu mpe nakwambia. Nikivaa tu nguo zako kidogo, sasa nivae nini? Niliibiwa begi mimi. Mimi si nimeibiwa begi. Na yule dereva, sasa ameniibia begi kani kutoka Shinyanga. Sasa si ndio nivae nguo za ndugu yangu? Kwani mimi nikivaa line kuna tatizo? Mvae nyinyi tu watu wa Bongo. Jinga.
Wasalam. Unapita kama utuoni.
Ah, mama. Nimeona sana sasa nikajua kidogo mna maongezi yenu hapo, kwa bora niwaache pale. Ah,
Hivi unamwonaje yule mtu mweusi?
huyu Ngosha.
Sio Ngosha, MADUHU.
Huyu MADUHU. Huyu mimi mama nikimwangalia huyu naona bado. Naona kama vile bado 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 sana. Yaani kama anataka kunyoka, anapinda tena. Anataka kunyoka. Mimi nataka huyu mumnyooshe anyoke hivi. Yaani ananyoka hivi. Moja kwa moja ananyoka hivi hivi. Na kitu kingine mimi no, mwenyewe anajichukulia kama hizi mali kachuma na baba yenu. Hivyo wewe unavyomwangalia ile sura yake na baba yenu wanafanana
Fanana.
wapi na wapi? Eh? Wapi na wapi? Nyinyi kama mnapiga danadana sasa hivi. Sasa tikitaka nakuja kuimalizia mimi.
Naona tuka unachelewa.
Nachelewa mimi.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje kwanza?
Hiyo kazi niachie mimi tu.
Ah. Wewe kubali. Wewe Sofia wewe. Ah, wewe kiboko. Unaona zile nguo nilizokuambia ni? Anajichagulia kama za kwake. Anabadilisha.
Selengo, samahani, mimi naomba tuheshimiane bana. Na mimi sijaja hapa kwa sababu sasa hivi eti tuje tugombane. Mimi nimetoka Malaloni. Sasa hivi hapa nimetoka Malaloni kwenda kumwaga ndugu yangu. Unaelewa bana?
Malaloni ndo wapi?
Makaburini.
Ha?
Ndio sasa nilikwenda kumwaga ndugu yangu. Selengo, mimi nimechoka na maisha ya hapa. Sijawachoka watoto wangu, ndio maana nimeamua kwenda Malaloni nikamwage kaka, kwa mimi nimeamua kuondoka, narudi zangu jijini, narudi zangu Shinyanga. Narudi nyumbani mimi. Kule nitaenda kuishi na mimi nikaanzisha maisha mengine kule. Mimi nimechoka kukaa humu ndani. Kwa sababu kila siku mimi humu ndani nilikuwa nawachua moto. Yaani nikifanya hivi moto, nikifanya hivi moto, nikifanya hivi hivi. Nimechoka mimi ndani niondoke. Kwa sababu humu ndani mimi nimekuwa kama labda vile labda mimi ndo tatizo. Sina amani. Nateswa na nyanyaswa humu mimi humu ndani. Lakini nimesema hivi, kwa sababu wao ni watoto wangu, mimi namwachia Mungu. Au vipi bwana? Namwachia Mungu. Unaona? Mimi naondoka Selengo. Hii nyumba nakuachia, hayo magari yote mimi nakuachia usimamie, sio kama ndio yao ya kwako. Hizo ni mali za watoto. Ndio. Na kingine kwamba Selengo unatakiwa uangalie hawa watoto waishi vizuri, wasome kama kawaida.
Kitu kibaya ambacho sisi wote tutakuja tukuchukie Serengo. Usiruhusu mama yao na hao akarudi humu ndani. Utakuwa umefanya kosa kubwa, mimi nakwambia Serengo.
Mama yao hawa.
Ndio. Mimi si ndio nakwambia sasa Serengo. Usibishe basi Serengo. Waache mama hawa wakae peke yao na wewe wale. Hao wenyewe wana akili. Hao wana akili kuliko hata sisi. Mimi nakwambia. Sasa nimeona. Sema kuna mtu anawafundisha kiburi, inawezekana sijui ni nani kama sio wewe. Lakini Serengo, mama yao hao asirudi hapa. Jitahidi mama yao asirudi hii nyumba. Yule mama mchawi. Mimi naondoka. Sofia mwanangu, nakupenda. Wewe ndo komando. Jennifer, mimi naondoka. Kama nitakuwa nimekosea nisamehe. Mimi naondoka.
Shinyanga hiyo.
Naenda Shinyanga.
Eh? Kivuli. Na kile kile kivuli. Figa lile jifya. Jifya jifya. Mimi niwaambie wanangu, mimi laiti mkinikabidhi mamlaka ya kuilinda hii nyumba, nikakaa na hii nyumba. Wewe mwenyewe Sofia unajua nikikaa nyinyi kila siku mtakuwa mnakula vidali tu. Ni mwendo wa vidali, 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 vidali. Sawa mama. Sasa ngoja nimwangalie kama ameondoka ama akiondoka. Nakuja.
Ndio watoto waishi vizuri peke yangu.
Hiyo haina shida.
Mimi narudi nyumbani mpaka roho inapenda kurudi ni watu watoto peke yao.
Tena unaondoka na tena na saa ngapi?
Na saa 9 nakwambia saa 10.
Na saa 9. Sema umeelewa.
Jennifer, komando. Naumiza roho mimi komando, komando. Wewe mwanangu mimi komando. Eh? Nawapenda, najua siku moja nitakuja kurudi nitawaletea zawadi, nitakuletea zawadi kubwa nakwambia komando. Na Jennifer nitakuletea zawadi, maana siwezi kuacha mkaishi peke yenu. Mimi nimekabidhiwa nyinyi, lakini inabidi nirudi Shinyanga mimi. Kwa Mungu. Nikirudi nyumbani nawakumbuka wanangu. Ah, Shinyanga. Nikirudi nyumbani MADUHU nawakumbuka wanangu. Na msisahau kuimba kale kanyimbo ketu kale nilichokuwa nawafundisha. Bokalage kutana na wale mantombera kukaya ole walyaga makayewa kulage wasombera misenga wale wale wasombelage kinua mugongo wanabusiata cha cha wanabusiata. Sisahau vile naondoka mimi mimi basi badilisha mawazo basi jamani, nibaki mimi kweli niondoke Shinyanga mimi? Ah, naondoka basi bana, kama mtaki bana. Ah,
Bye.
bye. Tamsalimia bibi. Nawasalimia. Naenda Shinyanga mimi.
Wasalimie, wasalimie.